Usinichukie mimi na wewe tu. E bana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio? Pamoja sana Shino, wasalimie Mwanza. Ni mwenye sauti tamu iso pilipili, watu wana kilikili. Kisuka ngoma watu hucheza wawili wili.
Yes, ebana, uhali gani mtazamaji wa channel yako ya kijanja kabisa in town. Ni wasaa mwingine ambao tumemtafuta MENEJA Dingano wa Konde Gang tuweze kuzungumzia bwana jambo ambalo lilifanyika siku mbili ama tatu zilizopita. Tuliona bwana bi mkubwa Mama Paula bwana alivishwa pete na kijana kutoka Tandahimba huko. Lakini watu wengi waliweza kuzungumza kwamba Kajala mzee, Kajala bibi, Harmonize amebugi, si Kajala amebugi kwenda kwa Harmonize. Niko na MENEJA Dingano wa Konde Gang. Meneja, unyama mzee.
Baba, unyama unyama mwanangu, show show.
Naona kama kawaida.
Kama kawaida mwanangu, niambie.
Shwari bwana, shemeji kaingia mjengoni.
Shemeji kaingia mjengoni, shemeji kaingia Ikulu.
Wanasema bibi yule mzee kazeeka.
Shemeji kaingia kwenye andaki. Bibi? Bibi yuko wapi?
Sema bibi yule.
Bibi, wewe unamjua bibi? Wewe unamjua bibi? Bibi, wewe unamjua bibi? Bibi wewe unamjua?
Wanasema bibi kaingia mjengoni.
Sio bibi, Malkia kaingia mjengoni. Sio hivyo.
Bwana we.
Sasa unajua hao wanaongea bibi. Sasa hebu jiulize mtu we maisha yote kwenye hii dunia hata ST hauna. Zile nyota, yule sio bibi, yule ni malkia anayejitunza kwenye nchi. Au sio bana? Kama ingekuwa bibi kashazeeka. Mwenyewe sijui, yule ni malkia wa nyuki, malkia wa Konde Gang, yule pale. Malkia wa Konde, sio malkia wa Harmonize, malkia wa Konde Gang at the building. You know what I'm saying, my friend? Ndo kashafika pale. Ongea bibi, ongea mtoto, ongea mtu mzima, ongea kikongwe, ongea kila kitu unachokijua wewe. Habari ya mjini Tanzania yote imeinama kwa Konde Gang.
We.
Tuko gym, au sio bana? Gym tunaenda na range, au sio bana? Yaani tukienda asubuhi tunaenda na range namba 1 ya Kajala, tukienda jioni tunaenda na namba 2 ya Kajala. Usiku tunatoka na mpira wetu ule mpya ambao una plate number, tunavimba nao popote pale. Mambuti, popote tunavimba nao na hamna cha kukoa, hamna cha kuulizwa wala nini. Au sio bana? Kila kitu kiko everything. Au sio bana? Asubuhi tunaamka na yule mweupe yule. Mama yuko mbele na punda wake mweupe, farasi wake mweupe, na si wenyewe tuko nyuma na farasi wetu mweupe.
Sema kwamba Harmonize
Toka na jeusi, tumetoka na jeusi. Au sio bana?
Bwana.
Yaani vile vya kufunuka funuka vile tumevipiga kwanza store.
We.
Maana isije kuonekana wanatuonesha magari ya mtu fulani, magari ya mtu fulani. Kajala 1, 2. Kuna V8 na V8 macho ya panzi. Inawaka waka hivi. Au sio bana? Ndani ukiingia kama ndege. Bado sana.
We.
Yaani ndo kwanza picha linaanza.
Bwana wewe, sasa bwana sikiliza bwana.
Na bibi mama mjengoni.
Sasa meneja wewe sikiliza kwanza bwana.
Tuna amani, tuna upendo.
Sikiliza bwana MENEJA Dingano bwana. Wanasema kwamba Harmonize ni miongoni mwa vijana ambao wanakwama siku zote kwenye mahusiano.
Wanakwama vipi?
Anaenda sehemu ambazo watu walishazalisha.
Watu washazalisha.
Sasa wewe unaenda kuchukua mwanamke ambaye alishazalishwa. Unajiita tembo.
Ndo maana tumesema ndo maana mapenzi.
Unajiita tembo unachukua mama ambaye alishazaa.
Tembo, farasi, nyoka, mjusi, achana kwanza hivyo vitu. Penzi halihusiani na kitu chochote. Mnyana sijui. Kwani Diamond alimpenda Zari? Mkaanza kusema bibi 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 bibi, mnaongea nyinyi. Au sio bana? Anachokipata yeye yenyewe hamwezi jua. Au sio bana? Zari si yule pale. Ana watoto wangapi? Zaidi ya 4. Na Mnyamwezi amemzalisha watoto. Na Zari bado ana bang. Na Mnyamwezi bado nani Diamond ana bang. Au sio bana?
Sasa alimwacha.
Kwa hiyo watu washaongea bibi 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 bibi, akashampiga wa kwanza. Bibi huyo huyo. Yaani Monde alifanya vile kutuonesha kabisa kwamba nyinyi mnaongea nyinyi hamna akili. Alafu mnashindwa kutumia nini? Fursa. Au sio basi bibi huyo kamweka. Bibi bibi akamweka. Au sio bana? Alafu maisha yakaendelea. Alafu show show. Sasa leo hii kuja kwenye beti Konde Boy sijui amemchukua bibi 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 bibi. Bibi mtoto anang'aa vile. Mtoto ana bang. Bibi anaenda gym. Bibi ana gym, bibi anaenda gym, bibi anapiga, anashika tairi anafanya hivi na bibi sasa hivi anapiga gym, afu gym za hatari, afu Konde Boy sasa hivi ndo amempeleka gym za kimataifa. Yaani kama mama kwa kwenda gym uchwala zile channels, twende gym za kimataifa.
We.
Yaani gym kutoka hapa sijui hadi wapi, wako wawili tu. Wengine wote kafanyeni mazoezi kule. Hapa niko na mama mtu, sitaki tatizo. Uone tamasiala nini? Gym yote tumechukua sisi. Na sasa nyinyi kafanyeni kule, tuacheni sisi na mama mtu hapa. Wewe unaongea masiala eti bibi anaenda gym.
Sasa
Bibi anang'aa vile, bibi ana bang. Bibi ana bang.
mwanamke mwenye
Bibi ana mtoto mmoja. Bibi ana mtoto mmoja.
Yule anajielewa, azaizai ovyo. Ndio maana toka alivyompata yule mwana yule Paula sijui au sio bana, alikuwa anajitengeneza. Mjinga mjinga mwingine angezaa watoto mpaka sasa hivi zaidi ya 6. Sijui unanielewa? Lakini usimuona show ile, chombo bado mbichi. Umeelewa sijui?
Kuna ubichi gani bana?
Kuna ubichi gani? Ndio unajua kabisa amempata mbichi mwenzie. Wewe unasema yule sio mbichi gani? Mbichi kampata mbichi mwenzake. Wewe utasema kikongwe mzee, wenzako ndo wanabenya, alafu sasa yani kopi yao ndo inaingiza mkwanja daily. Watu wanahangaika kuvua boxer, watu wanahangaika sijui kwenda Uturuki shows na Obama, watu wanaenda sijui wapi shows na Buma, yani kila kitu pua. Habari ya mjini tukishika tutaenda na Paula nani na Kajala Easter iminama YouTube. Yani hata kama ukichukia ukienda Easter tena bora usifungue tena, bora usiingize bando, maana ukienda Instagram kumechafuka, YouTube kumechafuka, Twitter imechafuka, BBM imechafuka. Sasa kama una wivu usiingize bando, utaweza usiingize bando kutwa mzima. Habari ya mjini ni Kajala. Kajala kawashika pabaya na kawashika pabaya wale ambao walikuwa wanaongea vitu wa, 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 wa. Mama mtu yuko mjengoni na tuko naye sana.
Ngoja wewe kwa akili zako timamu.
Hao waliosubiri wataachana bado.
Kwa akili zako timamu meneja, kwa akili zako timamu unaweza kuoa mwanamke mwenye mtoto miaka 20?
Mimi
Kwa wewe sasa unaweza kuoa mwanamke mwenye mtoto wa miaka 20?
sasa mapenzi naweza nikaoa. Mapenzi, issue ni mapenzi. Unajua issue usiangalie umri.
Angalia lakini mwanamama alikopita nyuma. Angalia mapenzi tu.
Kwa nini
Angalia na mapito yake.
Harmonize kapita wapi? Harmonize hiyo ndio alikuwa analeta Sara hapa, anamleta sijui ni Brianna sijui kwani Kajala alikuwa wapi? Sasa alikuwa hapa hapa. Naye binadamu ana nyama, au sio bana? Huyu sio Harmonize huyu. Au sio? Mwanangu wa faida. Tumemleta Sara, mtoto yuko pembeni, Sara ajui. Mwisho wa siku Sara kaondoka. Au sio bana? Timu hatuna habari, nenda huko. Au sio bana? Tukaita Brianna. Au sio bana? Timu tuko na kumbe hao wote hao miausho hao. Huyu huyu ndo mwanamke wa maisha. Au sio bana? Hivyo nikuulize kitu. Wewe Kajala sasa utamdanganya nini? Utamdanganya nini Kajala?
Mama Paula.
Utamdanganya nini?
Ila ondoke kwa Harmonize am?
Yaani wewe utamdanganya nini? Utamdanganya nini? Utamdanganya gari?
Amepata ndinga pale kwa Harmonize, hamna upendo wala nini.
Utamdanganya nyumba? Utamdanganya mapenzi? Utamdanganya nguo? Utamdanganya nchi tofauti tofauti anavoruka? Sawa bana, huwezi kumdanganya kitu.
Kajala.
Yule ni mwanamke mtu mzima kidogo. Mtu mzima manake ni mtu ambaye kidogo anajitambua, anajielewa. Sawa bana. Yule mwanamke ambaye hana media, yule mwanamke hana viskendo viskendo, yule mwanamke hana mambo ya ajabu. Ni mwanamke ambaye anajielewa, anajitambua. Sawa bana. Halafu anamwomba Mungu wake kwa namna moja au nyingine. Umeelewa sijui? Kwa hiyo hata Harmonize alivyokuwa na yule mwanamke safi sana. Kwa sababu kama alikuwa na mambo fulani ajabu ajabu, basi Harmonize atakuwa stop. Kwa sababu amekaa na mtu ambaye anakijua kila kitu kwenye huu ulimwengu.
Sasa ukimwangalia Kajala, ukimwangalia Harmonize, ni nani ambaye atamwamkia mwenzake asubuhi kwamba shikamoo mke wangu ama shikamoo mume wangu?
Harmonize unaona Harmonize? Kwanza Harmonize amuiti Kajala sijui baby, sijui sweet.
Nani sasa?
Harmonize. Harmonize Kajala anamuita bro, uncle. Amuita uncle. Bro, uncle. Yaani mapenzi yale yamezidi, yaani baby imezidi. Yaani unajua mapenzi yana maneno mengi ya uongo uongo. Yaani mpaka kama huyu ni familia yangu. Huyu atakuwa labda uncle wangu au shangazi yangu au dada yangu.
Sasa Harmonize kwa nini asingeenda pale kwa Paula pale akapoa?
Sasa hapa ananivunjia heshima.
Unaacha watoto wakali kama kina Paula unaenda kwa bi mkubwa.
Hatuwezi kuwa na Paula. Sawa, nimekuambia hivi, tulizo la moyo la Konde Gang, tulizo la moyo la Harmonize ni kwa Kajala. Who is Paula?
Yes, wale wakina Paula ndio level za Harmonize babu.
Wewe kwa akili yako Paula level za Harmonize? Usinivunjie heshima bana. Paula level za kina Mbosso, za kina Rayvanny. Umeelewa sijui? Wewe vipi bana? Paula juzi anakuja pale mwenyewe amini mambo yanayofanyika kwenye ulimwengu. Alafu uniambie eti Paula eti level zake za kina Harmonize. Alafu bana tusitaki kusumbuana. Paula level zake za kina Rayvanny na kina Mbosso.
We.
Watu wa chini chini huko.
Ingano. Ingano.
Ile international babu. Harmonize. Harmonize ni mtu mwingine. Sawa bwana.
Tembea na watu wazima.
Sasa wewe unataka tembea na mwanafunzi, si ndio? Unataka tembea na mtu mzima, atembea na mwanafunzi aende jela. Ili muwete kiki, anatembea na wanafunzi, hata wanafunzi, au sio bwana? Kwani Paulo si mmesema anasoma nyinyi? Sasa tunaanzaje sisi kutembea na wanafunzi? Hata cases tumechukua mtu mzima mwenzetu tumeweka ndani, maisha yanaendelea.
Au sio? Sasa pale nani?
Tumezima kila kitu.
Amna cha Wasafi, amna cha Baba Levo, amna cha Issa Azam. Eti Issa Azam juzi anasema eti mimi ni mwazima kanzu, kanzu, kanzu. Hivyo una akili kweli umwazime kanzu Konde Boy? Una akili kabisa. Mimi mwenyewe huwezi kunyazima kanzu hapa wewe, afu wewe sikiliza mbavu mmoja. Wewe mwazime Konde Boy kanzu, hivi ana akili huyu nyinyi? Huyu anaongea vitu vya kijinga jinga. Hii yote ni kuzima nini? Pete ile. Ile pete izimiki sasa hivi. Umeelewa? Huko mitandaoni huko. Ile pete izimiki sasa hivi.
Harmonize anadaiwa kanzu.
Eti sasa mnasema eti Harmonize mimi nimempa kanzu na mdai kanzu na mdai kanzu, yani una akili. Kwa hiyo kanzu unazungumzia baada ya pete. Kwani usizungumzie kipindi hicho? Kwanza wewe una kanzu. Wewe hivi sema maisha ndugu yangu haya, sema nyinyi mna shida nyinyi. I say mimi nawapeni pole sana. Haya bwana. Ndio maisha yenu lakini mliochagua. Au sio bana? Ya kukaa ya kumuongelea ongelea mtu tofauti tofauti afu vitu vya kijinga jinga. Hamna hata akili. Unakaa kwenye media unaongea ni kanzu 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 kanzu, wewe una akili wewe?
Konde Boy arudishe kanzu za watu.
Konde Boy arudishe kanzu za watu. Wao ndio warudishe Zoom Product, wairudishe kwa Konde Gang, sio kanzu. Sawa bana, wamrudishie vifaa vyake vile. Kanzu maana yake nini? Kanzu inahusiana na nini?
Eti baba amekuja kuzima, amekuja kuzima.
Yule sasa amevua boxer, mimi nakwambia mwingine atavaa bikini.
Ati?
Mtavaa hadi vyupi safari hii. Hamwezi kuzima Konde Gang hata siku moja, tushapenya. Yaani tushapenya. Kashindo Mwambino. Mtaweza nyinyi vichawa chao vijinga jinga ambao mnakuja tu kesho kutwa mnavaa boxer, mnavaa visingland, mnavaa vest vest vya kijinga, hamna akili kabisa nyinyi. Habari ya mjini Konde Gang, habari ya mjini Konde Gang na Kajala. Habari ya mjini. Sio habari ya mjini tu, habari hadi ya uvunguni.
Eti Kajala anadondosha machozi, eti maneno matamu ya Harmonize yamenitoa machozi.
Ndio maana nakwambia hivi, amini. Wewe ujiulize Kajala yuko na Konde Gang au kwani asitoe machozi? Au sio?
Anatoa machozi kabisa yuko hivi.
Lazima atoe chozi. Sawa bana.
Anamlilia Harmonize.
Anampenda.
Sasa Harmonize
Kajala anampenda Harmonize long time ago my friend. Umeelewa sijui?
Harmonize wa kuliliwa?
Nani?
Harmonize wa kuliliwa na Kajala.
Mwanaume rijali yule, alafu ana hela, ana pesa. Wewe mwanaume ana pesa utaanza utacha. Hivi mimi hivi akili yako mwanaume una pesa utaliliwa. Mimi sina mkwanja hapa hata mwanamke wa kumtumia vocha 2000.
Watu wamemcheka Kajala, analia, anadondosha machozi.
Hizi tajiri ana pesa, ataliliwa na kila mwanamke na naona amembesha Kajala pale pete. Dunia mzima inatamani kuwa na Harmonize. Unajua mwanaume ukishakuwa na mwanamke, si ndio bado wanawake wanakuja. Alafu ndio wengine wanaanza kuwa na wivu. Lakini ukiwa naye unaanza kumfuatafuata. Unajua kwa sababu gani? Si unamweka sawa? Watu wanamuona, watu wanaanza kumuona ona. Ukimbwaga naona mbwaga. Why?
Harmonize
Harmonize ana pesa, ana hela, ana kila sababu ya kuliliwa. Sasa kwa nini Kajala asitoe mchozi? Unatamani nini?
Una macho yamemtoka hivi, macho machozi.
Uko na tajiri namba 1, namba 2 sasa hivi kwa mziki Afrika hii, au sema na mashariki na kati, utaacha kulia wewe?
Usinichukie mimi na wewe tu. E bana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio? Pamoja sana Shino, wasalimie Mwanza. Ni mwenye sauti tamu iso pilipili, watu wana kilikili. Kisuka ngoma watu hucheza wawili wili.